Mimi naita Arshed Ali, chairman ya Murule. Mkutano leo hapa unakuja kufunja Somali Elders na chairman 10 mkutana hapa, jamii yote iko hapa. Hii chairman, mimi ni chairman ya Murule, imefuja Somali Elders. Kutoka leo ukuna Somali Elders imefunja. Ile ya mbili, baada ya siku 14 unaitana, unatoa chairman yetu nawakilisha Somali ya Isiolo.
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha leo hapa kwa usalama. Mimi kwa majina naitwa Abikar Mohamed, chama na jamii ya Ajuran. Sisi leo kama jamii ya Somalia tumekutana hapa. Agenda ambayo tulikuwa naongea leo ni kuhusu Somali Council of Elders. Somali Council of Elders wakati yake ilikuwa imepita. Sisi kama jamii tumekaa, hiyo elders inafaa kuwa maka 3, saa hii iko maka 8. Leo sisi kama jamii tumekaa, chama 10 na delegate yao wote tumekaa, na leo tumevunja kamati ya Somali Council of Elders watu 30. Na kuanzia leo hakuna mtu anaweza ongea kwa niaba hiyo mpaka jamii ikutane ichague watu wengine.
Kwa majina mimi naitwa Abdi Abdullahi. Mimi ni chairman wa jamii ya Isak, na ningependa kuwataarifu kuanzia leo, tarehe ya leo, tarehe 31 mwezi wa 7, siku ya Alhamisi, tumekuwa na kongamano hapa pamoja na majamii zote katika mji wetu wa Isiolo. Jamii 10 tumeelewana na tumekubaliana, jamii 10 ya Wasomali tumekubaliana kuvunja hii Somali Council of Elders kuanzia leo. No transaction to anyone, isipokuwa baada ya siku 14 tutawatangazia na kuwajulisha wale ambao watachukua majukumu ya uongozi wa Somali Council of Elders. Salamu alaikum.
Mimi kwa majina naitwa Ado Abdullahi, chairman ya jamii ya Geri, na nasisitiza ya kwamba leo sababu ile tumekutana hapa ni sababu ya kufunja kamati ya Somali Council of Elders. Tumefunja kuanzia leo na haitakuwako mpaka tuchague wale watu ambao wanatakiwa washikilie hiyo jukumu baadaye.
Mimi naitwa Shire Ali Shire, chairman wa Somali, chairman ya Harti. Sisi tumekubaliana wazee wa chairman ya kama Maraga 10 tumekubaliana Somali Council of Elders leo ukwe mwisho yake tufunje. Tumefunja tayari. After 40 days kila jamii atarudi kwake, ataleta watu tatu baadaye after 14 days. So tukutane tuchukue chairman wa Somali Council of Elders. Kutoka leo tumefunja sisi wa chairman wa Somali wote, tumefunja Somali Council of Elders kwa sababu sisi ni machairman wote tumekubaliana hayo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Said Muhammad Hassan, mwenyekiti wa jamii ya Degodia almaarufu DOD. Leo tuko hapa alhamdulillah kwa kuzungumzia juu ya maendeleo ya jamii. Hizi mambo ya kufunja Somali Council of Elders na tena kujiandaa kwa uchaguzi mpya sio mambo ya siasa ama nini, ni moja ya maendeleo ya jamii. Kwa hivyo, na hakuna mtu yote ambaye inalengwa. Sisi kama jamii leo, chairman ya machairman za jamii ya Somali wote tumekutana hapa Tumeamua ya kwamba kwa kufata katiba, kwa sababu Somali Council of Elders inaongozwa na katiba na uchaguzi ilikuwanga baada ya kila miaka 3. Kwa hivyo saa hii karibu tunaelekea miaka 10. Sasa leo tumeamua, alhamdulillah, tumejaribu muda mrefu, lakini leo ndo Mungu ametuwezesha tukutane, tufunje tena Somali Council of Elders, na after 14 days tunajiandaa kwa uchaguzi mpya. Kwa hivyo tunasema namna hiyo.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ubaid Ahmed Afei almaarufu. Tumekutana hapa leo kama jamii, tumekuja kusupport wazee wetu kama vijana, ya kwamba wale wazee tuliwatuma kuwapea jukumu ya jamii kwenda kuongea on behalf of jamii hawajatekeleza matakwa na ya jamii, ambaye malengo ambaye ilikuwa ni kusaidia wa vijana yatima na kila mtu. Kuanzia leo tumekubaliana na yale wazee wetu wamesema, machairman ya mlango ya jamii yote, na sisi kama vijana tunasema penye watatupeleka na mwenye watatuletea tunamsupport hiyo inshallah. Kwa hivyo maoni yangu ni haya.